Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kutokea katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imeweza kutoa hukumu katika kesi ya Membe dhidi ya Cyprian Musiba, na miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa ni juu ya fidia ya shilingi bilioni 6 ambazo Musiba anatakiwa kumlipa Membe. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeibuka ni juu ya kwamba endapo kama Musiba akishindwa kulipa fedha hizo, pengine sheria inasemaje?
Sheria baada ya kutoka kwa hukumu, yule ambaye anatakiwa alipe kwa maana ya Bwana Musiba anaweza akafanya hivyo. Sasa asipofanya hivyo, sheria imeweka namna ya kumlazimisha aweze kulipa fedha hizo. Sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai sura ya 33 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara imeweka bayana kwamba mahakama inaweza aliyeshinda anaweza akaomba mahakama imsaidie kumlazimisha Bwana Musiba alipe fedha hizo, na mojawapo ya njia inaweza ni kukamata mali zake na kuziuza ili zifidie fedha husika au deni husika ambalo linatakiwa lilipwe. Na ingine pia ikishindikana sana, anaweza akaiomba mahakama Bwana Musiba akamatwe na afungwe kama mfungwa wa madai kipindi cha miezi sita sita. Kwa hiyo anaweza akafungwa kama mfungwa wa madai mpaka pale ambapo atalipa fedha hiyo.
Sawa, na umegusia swala la endapo kama anamiliki mali na kama hana mali yoyote anayoimiliki,
Inaweza ikawa ni mali au kama ana akaunti inaweza ikakamatwa, au kama ana share kwenye kampuni zinaweza zikakamatwa na vitu mbalimbali ambavyo yeye anavimiliki.
na mchakato huo kwa mujibu wa sheria unaweza ukadumu kwa muda gani?
Sheria imeweka bayana kwamba baada ya kutoka hukumu, yule mwenye tuzo tunamuita Kiingereza anaitwa decree holder, anaweza akaomba utekelezaji huo ndani ya miaka 12 tangia pale hukumu ilipotolewa.
Na kama pengine yule mdaiwa sasa ambaye hukumu imetolewa kwamba alipe hicho kiasi hayupo ndani ya nchi ama amejificha haonekani, kunakuwa na taratibu gani za kisheria?
Kwa maana kwamba labda hayupo ndani ya nchi au amejificha, lakini mali zake zipo, zitakamatwa kwa sababu baada ya kupeleka yale maombi ya kukazia hukumu ataletewa summons ya kushoko, tunaita ya kushoko, ya kujieleza kwamba kwa nini mali zake zisikamatwe. Akiweza kuidhinisha mahakama kwamba aidha amelipa au la, sawa. Akishindwa, ina maana mali zake zinakamatwa kama ambavyo zitakuwa zimeorodheshwa kwenye yale maombi ya kukazia hukumu. Kama yuko nje ya nchi, basi kwa sababu kama ni mtu wa kukamatwa, kama tutasema tutumie njia ile ya kumkamata awe kama mfungwa wa madai, basi summons ya kumkamata au ile warrant of arrest inaweza ikatolewa na vyombo vya usalama vikasaidiana katika kumpata yeye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.